Adhana inayoashiria wakati wa swala umewadia na pengine fursa ya kumwomba Rabana adumishe amani na usalama. Hofu imetanda katika mji wote, hasa ikizingatiwa kuwa eneo hili lisilo na udhabiti mpakani ni jirani na Somalia. Vita dhidi ya Al-Shabaab vimekuwa vita vya wengi, huku serikali za Afrika Mashariki na upembeni mwa Afrika zikishirikiana kuangamiza wanamgambo wa Al-Shabaab. Wanajeshi 900 wa Ethiopia wanaofahamika kwa wenyeji wa Mandera kama Tigre walipambana na wanamgambo wa Al-Shabaab na kuwafurusha kutoka kwenye mojawapo ya ngome zao ya Bulahawa, mji uliosawazwa magofu kufuatia makombora yaliyorushwa kuwatimua wanamgambo hao. Lakini bado athari za vita zinadhihirika nyusoni na majumbani mwa wenyeji. Mji huu umegawanyika kutoka Mandera na lango hili kuu la kuingia Somalia, nao wenyeji wakiwa katika pitapita zao za kujitafutia riziki. Kwa wanajeshi wa Somalia ni vita ambavyo vina athari kubwa kwao, huku roho zao zikiwa mkononi kwa kuchelea kupoteza maisha. Mkuu wa wilaya wa Mandera alikiri kuwa kupiga vita Al-Shabaab si jambo rahisi, kwani ni vigumu kuwatofautisha na wenyeji.
I think up to now we've arrested over 300 suspected aliens. A number of them have been taken to court, while others have been released. We normally release those that have Kenyan IDs.
Hapa nilipo panajulikana kama Border Point 1 na mto huu ni mto Dawa ambao ni mpaka wa Kenya na nchi jirani ya Ethiopia. Kwa upande wangu wa kushoto ni mpaka wa nchi jirani ya Somalia ambapo vita dhidi ya Al-Shabaab vinaendelea, jambo ambalo linaendelea kuwaumiza wakaazi wa Mandera. Hapa mpakani ambapo kijiji cha Kenya cha Border Point 1 kinapakana na kijiji cha Somalia cha Tula Amin, kuimarishwa kwa hali ya usalama kunadhihirika nyusoni mwa wenyeji kufuatia uhuru walionao tangu Al-Shabaab kufurushwa.
Tumekuwa affected kwanza mwezi wa pili, tumehama mpaka tumeenda kwa Ethiopia, wengine tulienda kwa hapa Mandera Karbogole, tukarudi sasa, lakini sasa hatuna woga sana hivyo. Mara kwanza ndio walitupita hapa jeshi, walitukanyaga, lakini sasa hii hapana, hiyo woga imeisha, ulitupita tu hapa.
Lakini kwenye miji mingine inayokaribia mpaka wa Somalia, wenyeji wanaishi kwa hofu wasijue pa kukimbilia. Mji wa Elwak ulivamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab waliorusha makombora katika hoteli hii wiki chache zilizopita, kwani ni mji uliokaribiana sana na mpaka wa Kenya na Somalia. Kwa sasa hali ya taharuki imetanda hapa kutokana na hofu ya kuvamiwa, huku wakitegemea huruma zake Maulana kuwalinda, wakiwa na matumaini kuwa vita dhidi ya Al-Shabaab vitazalisha matunda na kuondolea giza la ukosefu wa usalama linalowagubika kila uchao. Mohamed Mahmud, Citizen Nipashe, kaunti ya Mandera.